Niwashukuru sana maafisa mipango wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kujipanga vyema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaandaa mpango kazi huu, mpango kabambe wa master plan ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa hapa jiji la Mbeya. Lakini mimi sina maneno mengi sana, niseme tu machache. Cha kwanza ni kuwapongeza wanajiji la Mbeya kwa kupokea mpango huu leo kabambe wa master plan ambao unazinduliwa leo tarehe 21 mwezi wa pili katika eneo hili la Kabwe. Niwapongeze sana kwa sababu ni mpango ambao unaenda kujenga vizuri mji wetu hasa wa jiji la Mbeya. Na wanasema hapa ndo mapokezi, na mapokezi pakiwa pazuri basi ujue hata maeneo mengine pia kutakuwa ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo hongereni sana jiji la Mbeya. Lakini pia niwaombe waheshimiwa madiwani. Najua wenyewe waheshimiwa madiwani mnafanya kazi kubwa sana, lakini tumebakiza miaka miwili kwenda kwenye uchaguzi au mwaka mmoja tunaingia kwenye serikali za mitaa. Naomba mkayaseme yale ambayo yamefanyika kwenye maeneo yenu. Mngekuwa mkituachia sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya tu tunazungumza peke yetu, nyinyi mkakaa kimya, maanake mnajitengenezea kitanzi ambacho hakina hata sababu. Mnatakiwa mtembee kifua mbele kwenye maendeleo makubwa yamefanyika kwenye kata zenu. Tumia vyombo vya habari, semeni, nenda pale, redio ziko nyingi hapa Mbeya. Nenda kaeleze yaliyofanyika kwenye kata yako. Wako madiwani wachache ambao tunawaona kama ndugu yangu Maulidi hapo anazungumza, yupo Mwakibete kule naye anaeleza. Nendeni mueleze. Sasa usiposema wewe, utakapotoka kwenda kuomba tena kura, nani atakusikiliza? Itaonekana hapo hujafanya lolote. Mheshimiwa Waziri, nimesema haya kwa sababu hata huko kwako Mwanza pengine madiwani hawasemi. Kwa hiyo madiwani ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa ilani. Mnatakiwa muende mkaeleze. Ukienda huko kata mbalimbali ambapo vituo vya afya vimejengwa, msimwachie Mheshimiwa Spika peke yake anazungumza. Kata ya Iyela, kata ya wapi, kata ya Mwakibete. Hapana. Na nyinyi wenzetu mnayo nafasi ya kwenda kuyasema haya. Mkisema mkae kimya mtusubirie sisi tuseme, sio sawa. Tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu, tunakwenda kuchagua mafiga matatu. Figa la kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Figa la pili mbunge wa jimbo lake. Figa la tatu diwani wa kata. Lakini mnaachia rais aseme na mbunge wa jimbo husika aseme, madiwani mmekaa kimya. Sio sawa. Mimi mkuu wa mkoa nitasema mshanizoea kila siku barabara nne, sijui mradi wa maji wa Kiwira, sijui nini. Nyewe wenzangu, mradi wa maji wa Kiwira umetoka kwenye kata ya mtu. Kwa nini wewe diwani wa kata usiite mkutano wa hadhara kuambia wananchi kwamba mradi wa maji chanzo cha mto Kiwira sasa unakuja kunufaisha kwenye kata yetu? Lakini mmekaa mnatusubiri sisi ndio tuseme. Jamani, sisi ndiyo machawa wenu, lakini machawa nao wanachoka, na nyie inabidi mfanye hiyo kazi. Waheshimiwa madiwani, leo nimeamua niamke na nyie kwa sababu mnaachia mbunge azungumze, mkuu wa mkoa aseme, nyinyi wenyewe mnafanya nini? Tunasubiri mwaka 2025 au 24 mwakani ndio tuseme serikali imefanya hivi. Naombeni sana kuanzia sasa madiwani, pangeni ziara za kata ukaeleze mambo uliyofanya kwenye kata yako.